Yes.
Akaniambia wakati mwingine kulikuwa kunanyesha na bado hata hizo pesa hajanipea, na pikipiki ilikuwa imeharibika nikatengeneza na pesa zangu nyingi sana.
So una mara ya mwisho mlipo communicate alisema nini?
Tuliongea naye akaniambia atanipea pesa zangu, nikaenda akaniambia kuna shida nyingi sana, nikamngojea bado hajanipea. Sasa hata anipigii simu, hajanipigia, niambia atanipea pesa siku gani.
Okay, kwa hivyo wewe unapanga kumpeleka kwa mganga.
Kesho nafikiria kwenda huko bana, juu saa hizi pikipiki imeharibika tena, ilikuwa imeharibika na ilikuwa mpya.
Ushaipeleka mtu mwingine kwa mganga?
Kuna sijaenda kwa mganga, sijampeleka, lakini najua kuna mahali watu huenda.
Oh.
Alafu sasa akishapelekwa kwa mganga kuna matokeo gani kupelekwa kwa mganga?
Yes, ukishampeleka kwa mganga ni yapi ya tajiri?
Sasa mimi nafikiria mpeleke labda arukwe na akili, ama kwanza ale niende nielezewe na mganga, nijue kama pesa zangu ataleta. Kama mganga akiniambia niende nimuitishe juu nilisikia mganga si mbaya, nimwambia niende nimwambia nimempeleka kwa mganga nipatie pesa zangu. Hajataka kunipeleka. Sasa niende nijue vile tutaongea na mganga hapo.
Brother,
Umrukishe mtu akili.
unafanya kazi gani?
Hey, nakwambia ni mwalimu.
I'm a teacher by profession.
You're a teacher. Si ushachukua loan?
Niko na kaloni.
Ushawahi shindwa kulipa installment?
Eh?
Ushawahi shindwa kulipa installment?
Hapana, sijashindwa.
Ushawahi kopa mtu na ukalemewa kumrudishia kama mlivyokubaliana?
Nimewahi, lakini unajua kuna ile kitu mzuri labda una communicate na ile kitu inaniudhi sana. Tulisema wananitumia pesa, kuna wakati nilimpigia hiyo simu akachukua mara akaniweka kwa blacklist, nikampigia chukui.
Nitaongea na wewe jamaa, lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Sidhani kwamba kupeleka mtu kwa mganga ati mganga amrukishe akili ni uamuzi wa busara.
Lakini Boni, unajua saizi sometimes inaudhi sana juu tulienda naye pikipiki na tukapanga vizuri mkakati, lakini baadaye sasa ndio huyo pikipiki ameweza kuwa imeharibika.
Tunajua ule uchungu unasikia.
Naelewa uchungu wako, lakini sidhani kwamba litakuwa jambo la busara kufanya unavyopanga.
Hey,
Ni uchungu Boni.
Ni uchungu kweli.
Kwa hivyo wacha nimtafute, wacha tumtafute tusikie anasema namna gani, tuelewane vizuri, sawa?
Sawa sawa.
Shikilia simu yako.
The Airtel subscriber you have called cannot be reached. Please try again later. Call.
Hi brother.
Amefunga simu huyo.
Yes.
Sasa wewe jamaa wako amefunga simu bwana.
Ile Boni, ikiwezekana mpigie simu baadaye mwambie yule jamaa alikataa na pesa zangu bwana, mwambie nimeudhika sana.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Nicholas Pata.
Anakujua Nicholas, eh?
Anajua mwalimu Nicholas.
Okay. Ah, sasa sawa, tutaongea naye lakini kwanza wacha tusikie msikilizaji ana yapi ya kusema, eh?
Kaa ni blacklist.
Nitashukuru sana.
Haya.
Haya mwalimu.
It's very common, Cynthia, kulende mtu pesa zako na wakati wa kurudisha ukifika anashindwa kurudisha.
Ndio maana wanasema kukopa harusi kulipa matanga.
It's also very common kulende mtu pesa na wakati wa kurudisha ukifika badala ya kurudishie au akishindwa kurudisha akucommunicatie, ananyamaza, anakuweka kwa blacklist na anapotea.
Ama hataki nani, ukimpigia simu hapokei simu zako.
Hata mimi nina watu kama watatu, wanne, watano niliwahi wakopesha na mpaka leo walibadilisha namba za simu
Na ni tabia mbaya sana.
na ilisha hivyo. Kwanza kabisa tunataka tusikie reaction yako msikilizaji kuhusiana na jambo hili, alafu baada ya hapo tutaweza kumalizia tukiwa na Cynthia.
Yes.
Do you think huyu jamaa anafaa kuendelea na hatua yake ya kutaka kupeleka huyu jamaa kwa mganga kesho? Unaonaje? Sababu anasema mganga yuko tayari na amesikia ni moto sana.
Anarukisha watu vichwa.
Arukishe mtu kichwa.
Kwa hivyo amrukishe kichwa mara moja, story iishie hapo, kwa sababu labda mwalimu alichukua loan kununua hiyo motorbike akijua shilingi 500 hiyo loan ata recover tu polepole, 500 per day, ambayo si pesa mbaya.
Yes. Yes. Yes.
Sasa leo hii wewe umetoroka 12 weeks hujatoa hata ndururu, unatarajia nini jamani?
Unamshauri jamaa ampeleke huyu mwenzake kwa mganga? Sema nasi nambari yetu ya simu.
0700176699, ujumbe mfupi 20154, anza na neno taifa.
Na kama umewahi dai mtu na alipokataa kukulipa ukampeleka kwa mganga, pia tueleze matokeo yalikuwa yapi, kuliendaje, you know? Give us that story bwana. Piga hiyo simu 0776 390699.
Hey.